Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu ugawaji wa mirabaha hiyo, naibu waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Lulu Msham amesema makusanyo ya fedha hizo ni zaidi ya malengo ya ofisi hiyo kwa mwaka 2017-2018 walitakiwa kukusanya shilingi milioni 80. Ameeleza kuwa mgao huo ni wa awamu ya tano utakaohusisha wasanii wabunifu 1257 wa Unguja na Pemba, utahusisha kasida, muziki, filamu pamoja na maigizo.
Kwa mujibu wa kanuni hizo zote, kiasi cha makusanyo hugaiwa katika makundi matatu. Asilimia 60 ni kwa ugawaji wa wanachama wa jumuiya ya hakimiliki ambao kazi zao zimetumika kwa mujibu wa daraja za kanuni. Asilimia 30 ni kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za usimamizi wa pamoja wa hakimiliki ikiwemo mafunzo na wanachama wa jumuiya ya hakimiliki, na asilimia 10 inakwenda kwa ajili ya shughuli za kijamii na kiutamaduni na wanachama wa jumuiya ya hakimiliki. Makusanyo ya mgao huu yamefanyika katika daraja tatu: daraja ya utangazaji, yani broadcasting, daraja ya maonesho kwa umma, public performance, na wakodishaji wa wauzaji wa vinasa sauti vya kielektroniki vya kuona na kusikia.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Amur Hamid Bakari ameeleza kuwa zoezi la ukusanyaji wa kazi za wasanii zinazotumika linakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo watumiaji wa kazi hizo kutokuwa kweli katika ujazaji wa fomu za marejesho, hali inayopelekea kukosekana kwa taarifa sahihi na kupelekea ugumu wa ugawaji wa mirabaha.
Sasa sisi hapa kama wizara kupitia taasisi yetu hii ya COSOZA tutaendelea kutoa elimu, kuwahimiza wasanii, kuwahimiza hawa wenye kazi zao waweze kujisajili, kwa sababu usipojisajili yakitokea haya yanayotokea inakuwa shida sisi kuweza kulisimamia lile, na hii ndio changamoto ambayo tunayo.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa afisi ya msajili wa haki miliki Mtumwa Hatibu Amer amesema kazi za haki miliki ni biashara, hivyo wanatarajia kufanya marekebisho ya kanuni ili kuwaingiza wasanii wote wenye vikundi wanaoomba kazi za wasanii wengine kibiashara.
Naomba tuchukue fursa hii kueleza kwamba hii inakuja kwa mujibu katika sheria kazi za hakimiliki kuna literary, artistic and musical work. Hizi ndio musical work zinakusanya mambo ya filamu, mambo ya drama, mambo ya maigizo, kasida, nyimbo za Injili. Ofisi haijaanza kusimamia kazi za maandishi. Mwaka huu ndio itaanza kusimamia kazi za maandishi. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu alipewa zawadi kwa sababu tumemsajili, tumemrecognize kama mwandishi bora katika system ya office, lakini hawajaanza kupokea mirabaha. Kwa hiyo 100,000 ilikuwa zawadi.
Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.